9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwepe aja na dumu la maji asije akakumwagia. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Kumradhi kidogo. Kumradhi kidogo. Kuja na wewe tuikuonyesha hapa. Sema tusimamishe pale kwenye ngazi, anaweza kaanguka tukamwokota chini. Kwa hiyo sasa show off, tunaruhusu mtu anaingia ndani, alafu baadaye tunafanyaje? Sasa wewe ndio utaanza kuimba hiyo nyimbo ya birthday hapa sasa hivi.
Oa, nigeuzie, nigeuzie.
Okay? Naomba basi tusimame.
Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza,
Wengine wamekwama wapi?
oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana wewe aja na dumu la maji asije akakumwagia. Picha kako nitakaposti,
Asante, studio.
wasokupenda itawakosti.
Mawasiliano. Jamani, makofi mengine hata yananishtua mimi mwenyewe. Sikupenda kuweza kutengeneza. Wakati tutasubiria hii nyimbo iishe, alafu tutasema aingie kwenye sehemu husika. Naomba tupumzike meza kuu hapo. Meza kuu hapo tupumzike vizuri. Tunaweza tukasogea hivi ili wote mkae, alafu baadaye tunaweza tukaenda na surprise. Mjomba uko tayari? Tuketi sasa. Short time. Wale ambao tumekosa siti jamani, tuwie radhi, lakini sehemu zipo za kusimama za kutosha kabisa. Studio unatufanya
Basi tena yani leo siku yangu naliamsha dude hilo. Ai, basi tena wenye chuki wenye uta wote wanune hao.
Wiwa beli anaona poa ila tuyu. We beba tuyu hiyo. Mama tena jamani tuyu. We beba tuyu hiyo. Ah, wewe Abeli keki yako yani tamtam sukari basi ma nasema tamtam sukari mama sukari keki sukari tamu sukari tamu sukari mama sukari tena sukari jamaa sukari piga mako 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 basi tena piga mako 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 basi tena piga mako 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 weka mwana mpenda beli peperusha bendera twende weka mwana mpenda beli peperusha twende mama peperusha bendera wanangu bendera peperusha bendera sijaona bendera twende peperusha bendera jamani bendera wanangu bendera jamani bendera.
Asante. Chapa makofi mengi kwanza. Asante. Natamani nimtambulishe kwenu mtoto mzaliwa wa leo. Isipokuwa naomba maji, glasi, chupa na nini zikae mbali. Usije ikasababisha tafrani kwa sababu sio time ndugu yangu. Unaweza kumwaga alafu kashangaa unamwagia vitu vingine itakuwa kidogo shida. Naomba lazima wote njoni mbele. Njoni mbele, njoni mbele, njoni mbele, njoni mbele wote. Keti hapo. Halafu lile jukumu langu ndo linaanza sasa hivi. Lile jukumu langu ndo linaanza sasa hivi. Humu ndani tumemkosa Ali Manara tu, lakini kuna modem yupo, wengineo humu wapo, kina Meja Kunta kama wote. Ngoja sasa, mimi nataka nisaidie jambo moja. Kwa wale ambao wanataka kinywaji sio mbaya, mimi nikahudumia. Ruhusu tukio liende kwanza, alafu mambo mengine yakae vizuri. High table, naomba mje mbele hapa. Na surprise. High table, kuja mbele wote. Njoni mbele wote. Yes, naamini kabisa watu wote ambao tumealikwa, kila mmoja anajua kwamba amekuja kwa ajili ya nani, mlengwa nani, mhusika nani. Lakini pia kuna watu ambao tumekuja kwa ajili ya washikaji, hatufahamu nani ni nani, yuko wapi, anafanya nini. Yaani aliyetufanya si leo tukae hapa na keki kibao, kina Jux tuko nao hapa na nini. Ni nani? Ni nani? Sasa mimi nitafanya hiki kuua ndege wawili kwa wakati mmoja. Nitatoa nafasi ya kila mmoja tu tambulisha jina, alafu atasema mimi ni nani kwa mlengwa, lakini usimwambie, usinyooshe, usimwambie ni nani. Nikuzungumza tu, mimi naitwa fulani nani, mimi bana rafiki, mjomba, lakini pia ni mwimbaji, nimekuja kwa ajili yake, kwa ajili ya kutoa show tu fulani hivyo, lakini usitaje nani yuko wapi mpaka wote tuishi, alafu mambo mengine yatafuata. Ladies first. Unakuja mbele tu jamani, Jamani, mimi naitwa Frankie, Ni mzaliwa Zakhem. Lakini pia niko hapa kama MC. Sio tu kwamba nimekuja kama MC, lakini nimekuja kwa sababu mdogo wangu ndio anazaliwa leo. Yuko wapi mimi sijui. Tunamsubiri aweze kuingia, mambo mengine yaende sawa sawa. Karibuni. Ladies first, ladies first. Yeah. Anza kule. Kule kule. Okay? Sawa. Basi naomba tujaribu kufupisha muda. Naanza eh? Mbona sasa mnanirushia mpira?
Unaanza wewe? Okay. Twende kazi. Twende kazi. Njoo, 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 njoo. Njoo bwana. Wewe ukijieleza vizuri kuna kazi ya utangazaji hapa. Tunajua TBC wapo. Twende kazi.
Mimi naitwa Naomi, ni mzaliwa wa Mbagala, nimekuja kwa birthday ya rafiki yangu.
Asante, makofi kwake. Ya. Tunarudi upande huu hapa. Huku. Joa, ingiza listi. Upande huu tunatoka kushoto kulia, kushoto kulia, ili mambo mengine yaende. Asante, karibu, karibu, karibu.
Bonaventure ni kuja kwenye birthday ya rafiki yangu.
Asante, makofi kwake. Naam, twende kule tena mpaka tunaisha.
Habari zenu?
Amen.
Kwa jina naitwa Salma au ukipenda Mima. Nimekuja kwenye shughuli ya rafiki yangu.
Asante, makofi kwake. Ya, huku. Zamu imeshafika. Yule tayari. Yule tayari ameshaenda. Asante sana, makofi kwake. Tunamaliza kona, twende, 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 twende.
Kwa majina anaitwa Jeremia. Nimekuja kwenye birthday ya mdogo wangu.
Ese, tayari eh? Haya. Jambo unakimbia show. Jambo unakimbia show. Yuko tayari eh? Haya, njoo, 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 twende kazi. Tunamaliza tunaketi hapa, alafu mambo mengine yanaenda. Tunaanza wewe, twende sawa. Nani huko? Karibu. Okay, sawa. Mimi sitaki kujua nani ni nani. Twende kazi. Okay, asante. Yaani ukisikia dereva mkuu, kiongozi wa madereva Mbagala, yule pale. Yaani chama cha mabodaboda unamfahamu. Twende kazi upande huu hapa. Yes. Asante. Twende tuketi. Sasa nilichokuwa nakitafuta kimeshatimia. Hivi, nilikuwa nataka subiri mjomba bwana, acha haraka wewe. Tulia. Nilikuwa ninatafuta mtu wa kuweza kumalizia kiti cha pili hapa ni nani? Mebaki wawili, naomba mketi hapa. Sitaki kutambulisha nani nani. Asante. Asante. Naomba studio tuweze kutengeneza mazingira mazuri. Hapa kulikuwa na viti viwili, naomba viendelee kubaki viti viwili na keki ziko mbili. Tutajua tu mtoto yuko wapi. Studio. Studio. Naomba ile nyimbo ya happy birthday. Alafu tutambulishe mtoto tuendelee moja kwa moja. Studio. Asante. Studio. Naomba hivi tusikilizane. Msisikilize nyimbo wenyewe kwa sababu huwa hatuzisikii. Kwa unapoachia kitu ongeza sauti, twende vizuri. Basi ninaomba Abeli, Yoshua, popote uliposimama kuja hapa mbele, alafu uachie ile nyimbo.
Tunasema happy birthday.
Naomba tusimame sasa, tutajaza hapa mbele. Tusimame, tumpe kampani, cheza pamoja, furahi pamoja, upe mkono wa pongezi, kupatia tulisiwepo kwa sababu ya mazingira. Studio, achia hiyo kitu sasa. Wote weza mkaja mbele huko. Uwanja huko kwa ajili yenu.
Glasi yako mkononi. Tunakwenda kufungua rasmi sasa kwenye tukio hapo. Kamata glasi yako mkononi popote ulipo, haijalishi una kinywaji gani. Shika glasi yako mkononi tafadhali. Tembea, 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 tembea. Weka, weka.
Kateni tunywe bata zama za kale chanyika. Kateni tunywe enjoy huko zamani chanyika.
Keki isubuhi. Keki isubuhi.
Kateni tunywe bata zama za kale chanyika. Kateni tunywe enjoy huko zamani chanyika.
Studio, studio. Punguza kidude kidogo. Hizi nitakuelekeza. Shusha kabisa, zima kabisa. Sasa tunakwenda kufungua rasmi. Naomba nyanyuka, kamata glasi yako mkononi. Nyanyuka, kamata glasi mkononi. Kama haina kinywaji sema. Naweka na kingine. Tunakwenda kutoss. Ila haitabo sasa, naomba tusogee mbele basi tumpe kampani mshikaji hapo. Naomba tusogee mbele na glasi zetu. Kinywaji chako mkononi. Kama haja, alafu tutatoss. Tuna jirani yake hapo. Itapendeza zaidi kama tutaenda na kikundi, alafu baadaye tutakuja hapa mbele kwa ajili ya kutoss na mhusika, lakini tunaanza na high table. Stand by kama ilivyo. Stand by. Studio, tunataka kuvunja chupa. Tunataka kuvunja chupa. Stand by. Glasi iko juu bwana. Glasi juu. Stand by. Stand by. Stand by. Tunaanza na huku. 1, 3, 2, cheers! Cheers. Kila mmoja. Amani. Huko mmefanya kabla sijawaruhusu. Safi. Huko mimi sijawaruhusu. Mimi nimeruhusu full. Huko sasa stand by. Stand by. Nyanyua glasi yako juu. Nyanyua glasi yako juu bwana, bado. Tunavunja glasi, tunavunja glasi. Yes. 3, 2, 1, cheers. Asante sana. Asante. Asante. Haya, studio naomba niachie dude hilo. Tutatembea, tunakuja hapa. Tunagonga toss, alafu tunapita huku, tunaondoka zetu. Kwanza na hapa meza kuu kwanza. Tumwache peke yake. Tunarudi kule, alafu tutafuata wengine. Pita, pita, pita na kinywaji chako. Twende tuokoe muda jamani.
Bade kateni tunywe bata zama za kale chanyika. Kateni tunywe enjoy huko zamani chanyika. Kateni tunywe bata zama za kale chanyika. Kateni tunywe enjoy huko zamani chanyika. Maisha mafupi baby, kujikunja kunja sema utazeeka. Usikunje kunje sema utazeeka. Usibange bane sema utazikana. Enjoy, life is too short. Eti baby wangu wanivuruga ubongo, nataka siri kwako nichanganye kichwa. Sio kweli. Wewe asikwambie mtu bia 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 mtungi bia.
Kata hiyo keki wakati sisi wengine huku mikono kichwani kwa makofi. Asante. Twende kazi. Studio umetikisa sana. Ah, jamani makofi. Najua huku zaidi. Mziki wa kwetu ni makofi yetu yataenda. Haya sasa mjomba, tuandalie vipande sie vidogo vidogo. Tuandalie vipande vidogo vidogo. Studio umechelewa na wasubiri tu.
Simamisha kamera. Simamisha. Simamisha.
Narudia utaratibu. Narudia utaratibu ufuatao. Kile kipengele cha kuulizana maswali sasa ndio kimefika.
Piga fresh, simamisha, simamisha, simamisha kamera. Shika hivi.
Kile kipengele cha kuulizana maswali kimefika, na maswali yetu ni mepesi sana, lakini yatusaidie kutengeneza mazingira ya ujirani na urafiki.
Shika, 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 shika hivi. Shika hivi hivi, shika huko hivi. Sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele. Wewe simama hapo hapo.
Ndio mafanya mkono mzito bado. Tunaelewana? Wakati huo kamati kuu.
Ah, shika. Endelea kupiga picha. Sipigi picha. Endelea. Endelea kupiga picha. Wewe piga, yani bora upige mbali kuliko karibu, tutaenda kuzikropo. Piga.
Basi waheshimiwa, kwa heshima na taadhima, kwa mara nyingine, kwa sababu kuna foleni, lakini naomba sasa hivi tuje wachache kwa ajili ya kupata picha nzuri. Sawa? Tutakuja wawili wawili, mnatoka wawili, wakitoka mnakuja wawili mpaka tunamaliza.
Sasa si hivyo. Bora upige mbali kuliko karibu. Wewe piga.
Kwa maoni ya mtoto utakuja mmoja mmoja. Sasa okay. Studio, tuwazime masikio kidogo. Au tabu, naomba mtu mmoja. Dadangu hapa amekimbilia wapi tena? Haya, endelea kutukatia hivyo vipande.
Piga, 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 piga nusu.
Endelea kukatakata vipande. Haya tabo, tafadhali. Mtu mmoja, naomba tufungue zoezi.
Ukiona amesimama kama hivyo, simamisha hivi kamera.
Haya tabo, mtu mmoja aanze mbele, tufungue zoezi.
Hapo azumu yani.
Asante mwenyekiti wa boda boda.
Hapo sipige kausha.
Naomba, nimesema hivi, tumekuja kusherehekea. Sawa? Katika sherehe hii tuna mambo mbalimbali ambayo tunatamani kila mmoja aweze kuburudika, lakini sio kuburudika.
Ah, wapige na nusu, piga na nusu. Wazumu alafu piga nusu.
Mimi na swali dogo. Swali langu nasema, kitu cha kwanza huwa nafanya nini? Naomba 1000 yangu basi. Ha? Hauna jibu. Nimeuliza swali. Kama una shida, jamani, nimetoa tangazo mapema. Ukifeli, tusaidie hapa nepi si hatuna mwanangu, hatujanunua hatuta ile pampas.
Bado uelewi?
Bado.
Sema omboi, simamia, uliza huku bana, unatuzuia bana.
Sawa. Ona kimbia. Hebu mpatie kipande cha keki huyu aondoke, lakini buku langu hapa nitahitaji. Yaani hapa muda si mrefu.
Laza, laza.
Unajua wewe kuna benki umeacha. Okay, naomba basi jamani twende kwa haraka kidogo.
Picha hujapiga, rudi.
Pande huu sasa mtu mmoja.
Hujapiga picha. Mlishe tena, hujapiga picha.
Pande huu mtu mmoja.
Picha.
Huku wengine tunaweza kukatia mti alafu
Piga. Ta.
wewe tamani kujua tarehe, mwezi, mwaka aliyozaliwa huyo.
Ha? Nusu.
Tarehe, mwezi, mwaka aliyozaliwa huyo.
Umeona kimo hiki? Kimo hiki umekiona? Cha kupiga picha, unaona hii? Picha zoom kama hivi. Umeona hivi? Umu kimo hiki.
Ndio mwaka. Basi kwa sababu umepata za kwanza mwishoni umekosa 500.
Shike hivi.
Hiyo yangu hapo hiyo.
Shika.
Inakuja eh? Basi chukua kipande cha keki hapo kanichukulia hiyo hela kwenye draw kabisa. Zamani. Sasa Makofi jamani, angalau. Sahihi. Naomba sasa, kwa sababu mtoto ameshakula vipande vya keki kama viwili hivi, tayari ameshapata mdomo wa kuongea. Na mkabidhi nafasi ya kuita mtu mmoja mmoja hapa aje mbele. Akishakuja hapa mimi namtandika swali, mambo yanaenda. Karibu.
Shusha kidogo chini. Hapo hapo.
Mjomba. Kama hivyo eh? Sasa bwana, kuna swali dogo tu. Swali dogo. Hili swali yani nisikufanye kama unisikie kama inakuwaje kwaje, lakini tu nakupa swali rahisi. Hebu naomba kabla hujaangalia mbele, nyuma, pembeni, niambie maandishi yaliyoko nyuma ya t-shirt ya huyu mtoto yameandikwaje? Maandishi yaliyoko nyuma ya t-shirt ya huyu mtoto yameandikwaje? Kumbuke 1000 pale basi mjomba. Hapo nyewe wengine hela yangu sizioni hapa. Ipo eh? Asante, naomba nimulikie tu hapa ndugu yangu. Tunajaribu kukusanya hela ya Pampers. Yes. Jamani, makofi kwake. Haya, pata zawadi. Pata zawadi na wewe unaweza kupata zawadi, mambo yako yaenda vizuri. Safi kabisa. Okay, twende mwingine. Twende mwingine.
Akiwa anakuja hivi kama hivi anatokea huku unajua.
Sikwambie mtu bwana.
Utajua tu. Yaani unapita kwenye mlango.
Namba 1. Yuko wapi huyo? Rafiki yangu mimi nikajua unaanza kule kwanza kupata wepesi kumbe sio mbaya. Mbona sasa unaanza kuomba ruka? Unaanza kuomba ruka ruka. Twende wewe. Vipi? Uko vipi? Naomba tusikilizane, tawaruhusu mziki kwenda mbele. Tawaruhusu. Dada, mimi mfukoni mwangu hapa na shilingi 10,000 tu. Sawa, 10,000 tu. Lakini huyu hapa ana shilingi 1. Tukizijumlisha inakuwa shilingi ngapi?
11,000. 10,001.
Mimi mfukoni mwangu nina shilingi 10,000 tu.
10,001, sio 11,000.
Kavu kama ilivyo. Huyu ana shilingi hiyo. Tukizijumlisha tunapata shilingi ngapi? Umekosa. Safi. Makofi kwake bwana, amekwenda kwa kujiamini. Alafu ili mimi nisikuonee na kupa jibu siku nyingine usije ukakwama tena. Au nikuache? Nikupe jibu. Inatamkwa hivi 10,000 na hiyo hiyo ni asante. Basi naomba tuendelee mwingine wakati akijiandaa. 500. Dada, mbona unakimbia wewe? Zamu yako ndio hii hapa inakuja. Basi njoo hata uchukue tu keki uende. Na mtu anaenda kumuita nani? Njoo basi hata keki tu ule basi uende. Sio kama unakimbia. Labda kama wewe unarudi. Okay. Mjomba umeshafika. Asante bwana kula bwana. Wewe mwenyeji wa Mbagala kabisa. Kabisa. Sawa. Basi swali jepesi. Pigeni makofi kwa ni haki yake. Asante. Na wewe mpe zawadi basi.
Kwani
Twende kazi bwana, hatujamaliza. Jamani mwingine.
Sasa pale kadusko sina, sikufezeka hapo.
Wameisha niita huko.
Rafiki yangu, basi nini basi niulize swali tumalize tu. Weka pale, unakula kitu unaondoka. Niulize kwanza. Sasa, sawa, sio shida. Naomba nitajie waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani? Mpeke chai. Asante. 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 Wameisha? Kama kawaida. Kama kawaida. Sasa hebu naomba niambie hivi. Huyu mtoto amevaa nguo zenye rangi ngapi? Mwangalie tunaweka. Mimi buku yangu bwana, sababu umeshachungulia tayari. Mama wakuta kwangu pale. Weka nyota nyingine, wewe vipi? Weka nyota nyingine. Haya, twende kazi. Patie picha zake jamani. Watu wanaotoa hizi hela hapa picha kama zote. Mpaka kule na nini bwana?
Ndani joto
Mwingine. Asante. Popote mjombani. Mimi sijakupata sawa. Eh? Nataka swali au unaweka kwa? Kwanza, ili mambo yaende. Wewe ni mwenyeji wa Mbagala? Kabisa. Hebu unaweza ukaniambia kwamba hii Dar es Salaam kabla haijawa Dar es Salaam ilikuwa inaitwaje? Inaitwa? Da, kabla haijawa Da ilikuwa inaitwaje?
Nimeongea naye mimi akaniambia sijui wewe rudi jioni ndio nitaongea vizuri nyumbani, lakini nimeongea naye mara moja tu pale ofisini.
Mambo yaende basi, alafu mimi nitakutajia jina. Nitakutajia.
Ndio hivyo mzee, kurudi nyumbani tutaongea vizuri,
Kwanza alafu mambo yanaenda. Ninakutajia mimi nakupa jibu. Hii ilikuwa inaitwa kabla ya kuwa Dar es Salaam. Karibu bwana. Sasa mwingine wakati anajiandaa tunaenda sawa. Unajua uzuri ni kwamba maswali yetu mengine tunasoma, tuko darasani, kila mmoja anajua gani anaenda.
Ah, endelea.
Jamani, picha huko. Mwingine. Asante. Usijali wewe. Usijali wewe.
Ndio, ngoja. Ulinzi zamani sana mambo yanaenda. Nani mwingine? Ah, huyu lazima. Huyu lazima. Wewe kama subiri kwanza, mimi swali lako ninasema hii. Sio swali. Kina bata ni ngapi? Cha bata ngapi? Hiki kisima. Sio hizi ndogo zote cha bata ngapi? Cha muhimu jamani. Mwingine. Haya, watoto wote mlioko hapa. Njoo wewe, watoto wote mlioko hapa. Nimesema watoto sio watu wazima, sio watoto. Moja, Barfani bado. Barfani mgeni jeba. Kaa. Ukuja umeshamaliza. Wewe nini sasa? Wanakuja hao, subiri. Ah, mtoto mtoe. Unaanza anza tena kitu kingine kama
Vipi huyo?
umeshawahi.
Hajaianza.
Ah, rudia tena hapo. Ngoja huyu hajapata, hujapata vizuri basi. Kama nakula tena kweli.
Masakuni.
Jamani, naombeni tusikilizane kidogo. Sio kwamba keki ndio mwisho wa sherehe yetu. Chakula kiko ndani, naomba msiondoke. Tulieni kwenye viti, wale wenye zawadi tukimbie na zawadi zetu. Wenye zawadi.
Tunahitaji kusikia sauti ya muziki. Nini shida? DJ, twende kazi mjomba, usiniangushe. Kama kuna mtu anachagua nyimbo, wewe una play ile inayoplay hapo, ile inasikiliza fresh. Naomba sasa utaratibu unaofuata kwa ajili ya kupata chakula. Tuketi katika sehemu zetu kufuata utaratibu wa misosi. Kamati ya chakula tusaidie kuandaa mazingira.
Musa. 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 Hapa si fresh.
Watu wakishapiga maji ndio shida inapoanzia.
Kwa nini mnaruhusu maji?
Feli, pata utulivu mwanangu. Na washikaji wamekuja kwa ajili yako hapa. Kwa naomba tutengeneze mazingira. Twende vizuri tu. Okay, basi naomba na msemaji hapo wa ndugu zetu hapa tupate kusikiliza. Alafu baadaye tukishamaliza mtanyosha moja kwa moja kwenye kile chumba pale kwa ajili ya kupata kitu hapo tutarudi. Karibu mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Hamisi na hii ni kampani yetu.
DJ, naomba mtoto anapiga hiyo nyimbo afike hapo tupate ukimya kidogo tusikilizane.
Hii ni kampani yetu ambayo tumeamua kumpa zawadi kijana mwenzetu, rafiki yetu, ndugu yetu. Tumekaa naye sana, tumezoeana sana, tunafahamiana sana. Kwa hiyo tumeamua kumzawadia kiasi cha shilingi 200,000, lakini tutamwekea kwenye akaunti yake.
Makofi.
Sisi kwa zawadi hiyo tunamshukuru na yeye kwa kutualika hapa, nasi tunafurahi na tutaendelea kufurahi hadi tutakapohitimisha shughuli hii. Kwa hilo tu, asanteni.
Asante sana. Basi naomba nyosha basi kwenye chakula pale. Chukua chakula moja kwa moja basi hivyo pale. Tutamaliza kona alafu.
Koresi. Vijana wa koresi kwenye misosi. Sasa mtaamulika vipi? Mtaamulika vipi?
Acha ende moja moja bana.
Mkoresi kwenye misosi, yani hata ile tamulika.
Naomba nini?
Hapa nijisevie.